Mungu anawaambia mambo haya,
Us that God is speaking to,
ni namna gani tunapaswa kuwa, ni nafasi gani ambayo tunapaswa kuwa ili tukutane na hayo mambo mapya ambayo Mungu anayapanga.
what is the place we should be so we can meet on these covenants?
Neno la kwanza,
First place, first thing.
sifa kwa Yesu, ni kutubu na kuamini msamaha wa Mungu.
Glory to God. It's to repent and believe the forgiveness of God.
Kutubu ni kitu kimoja, lakini kuamini kwamba umesamehewa
Repenting is one thing. To believe that you've been forgiven, it's another thing.
hicho ni kitu kingine. Kwa sababu ya nini?
Why is that?
Tuko na adui ambaye kazi yake ni kutukumbusha,
We have our enemy. His work is to remind us.
na wakati anatukumbusha, hiyo inatuiba furaha, inatukosesha kusonga mbele, inatukokotea nyuma.
Every time when he reminds us, that take away our joy. It makes us not to go forward and brought us back.
Lakini nakuletea habari njema, Mungu anakwenda kutenda kitu kipya.
But I'm giving you a good news. God is going to do a new thing.
Nitajishika namna gani? Utajishika namna gani?
How are you going to carry yourself in that situation?
Neno la kwanza,
First thing,
tengeneza, tubu, kisha uamini msamaha wa Mungu.
repent and believe the forgiveness of God.
Sisi watu hatujue kusahau, lakini Mungu anayesamehe anasamehe na anasahau, kwa sababu njo jinsi alivyo.
We don't know how to forget. But the God who forgives, He knows how to forgive and forget. That's how He is.
Amini msamaha wake.
Believe His forgiveness.
Mpe Mungu utukufu.
Glory to God.
Watu wengi wanaishi maisha ya kujihukumu hukumu,
A lot of people live the life of judging themselves.
na hiyo inawakosesha kusonga mbele
That make them not go forward
katika mipango mizuri Mungu aliyo nayo kwa maisha yao.
in the good plan God has to their lives.
Kama umetubu, amini msamaha wa Mungu, kisha usonge mbele.
If you have repented, believe the forgiveness of God and go forward.
Ninapenda yule mwana mpotevu
I like the prodigal son.
alipojiambia tu nitarudi kwa baba, baba alimuona kwa mbali, alikimbia akamlaki.
When he said, I will return to my father. When his father saw him from far away, he ran and hugged him.
Si mwenyewe alijitengeneza.
Not himself, but the father said,
Baba alisema mumvue mumvike.
take the dirty clothes, give him a new clothes.
Nilikuwa nikisoma habari hiyo nikashangaa.
When I was reading that, I was amazed.
Akasema mumvike kwanza kitambara mkichwa,
He said, put the garment in his head first.
kwa sababu hapa ndio mawazo iko, hapa ndio kuna kuwaka vita mingi, hapa ndio shetani anatupaka mishale yake, hapa ndio anatukumbushaka vya zamani.
That's where the thinking are. That's where we have the fights. That's where the devil fights us. That's where he reminds us the past thing.
Lakini neno la Mungu linasema msiyakumbuke mambo ya zamani.
But the word of God says, don't remember the past thing.
Tazama, ninakwenda kutenda kitu, je, hakitachipuka?
I am going to make a new thing. It's going to grow.
Na kichipuka mtakiona.
Once it grows, you will see
Tubu na uamini msamaha wake.
it. Repent and believe his forgiveness.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Kitu cha pili, acha manunguniko.
The second, stop complaining.
Mwimbaji alisema uliache nunguniko utapata nguvu yake.
The singer says, stop complaining, you are going to receive a blessing.
Unajua manunguniko ni kitu kibaya sana.
Complaining is a bad thing.
Tunamnungunikia Mungu wakati anapotujaribu.
Once you complain to God, when He's testing us, are we together?
Tuko pamoja ndugu. Tunanungunikia hata watu wengine, tunawaweka mbele yetu.
We complain to others too. We put them in front of us.
Haingelikuwa fulani,
This is this person.
singelikuwa hivi, singeliacha kufikia kwa kitu fulani.
If not this person, I will not be this way. I will reach my level.
Neno la Mungu linakuja kwa sababu Mungu ameazimia kufanya kitu kipya.
The word of God is here. Because God has decided to make something new happen.
Acha manunguniko.
Stop complaining.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Ukiacha manunguniko, Mungu atakupatia nguvu zake.
If you stop complaining, God is going to give you his strength.
Reka ndebe bakeneye imbaraga z'Imana.
Let's see who needs the power of God.
Ufunguo ni kuacha manunguniko.
The key is stop complaining.
Acha kumnungunikia Mungu.
Stop complaining.
Acha kunungunikia watu wengine.
Stop complaining for others.
Nguvu za Mungu
The power of God
hazina kwenye zinaanzia na hazina kwenye zinaishi.
does not have a beginning or the end.
Mungu ni mwenye nguvu.
God is almighty.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipomnungunikia na kunungunikia watu wengine na kunungunikia nyakati, nguvu zake zi tayari kumiminika katika maisha yako.
If you do not complain and complain to others too, and to complain about the time, his power is ready to come to your life.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Kitu cha tatu, kwa sababu natazamia kitu kipya,
The third, because you are expecting a new thing,
mwige Baba wigani.
imitate God.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Mwige Mungu kama mtoto anayemwiga.
Imitate God like a kid.
Utamuiga namna gani?
How am I going to imitate him?
Nitamuiga kwa mambo gani?
How am I going to imitate him?
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Neno la kwanza, penda watu wote bila ubaguzi,
First thing, love everybody without discrimination.
kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu kwanza.
Because God has loved the world.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Ukipenda watu wote, utajikuta umempenda Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote,
If you love everyone, you find loving God with all your heart and all your strength.
kwa sababu huwezi kusema unampenda Mungu na kuna yule ambaye unamchukia.
You can say you love God by hating someone else.
Jaribu kupenda watu wote, jizoeze kupenda watu.
Try to love everyone. Imitate to love everyone.
Hii inawezekana.
It's possible.
Kila kitu ambacho mtu hujizoea ndani, kujizoeza,
Everything that you practice,
unakutana unakuwa mzoefu.
you are going to find yourself doing it easily.
Niwie lazi kwa mfano tu kadogo.
I'm going to give you a little example.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Acha nimuite yule mama wa Kinambala, mama akuja.
Let me ask the mother of Kitambara.
Wewe tu, wewe enda zako kuja. Enda moja kwa moja kwa ile keyboard pale.
Genda kuri keyboard hariya.
Komeza hariya, uje hariya kuri piano.
Uende kule kwa keyboard.
Funga kikwembe kabisa. Pia mfungulie.
Mwakirize. Turn on the keyboard for him.
Washa. Kuja mama, kuja. Anza kupiga mama.
Can you play for us?
Oh, endelea tu, fanya tu. Cheza tu sawa mwenyewe anacheza bengo, piga tu. Lakini huyu kwa sababu mwenyewe anajua huyu.
She looked like she played one day.
Tuko pamoja wandugu.
Are we together?
Lakini akiwa na kumzoeza, endelea mama.
If she had someone to teach her to make her practice,
Sifa kwa Yesu.
glory to God.
Unapojizoeza kuomba utakuwa muombaji.
If you practice prayer, you become a prayer warrior.
Ukijizoeza kuimba utakuwa muimbaji.
If you practice singing, you'll be a singer.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Ukijizoeza kumuiga Mungu
If you practice imitating God, you love like Him.
utapenda kama yeye, utasema kama yeye.
You speak like Him.
Tumupe Mungu wetu utukufu.
Glory to God.
Wewe unayetazamia kitu kipya, muige Baba kama mtoto anayependwa.
If you're expecting a new thing, imitate God. Like someone who's loved.
Simupigie mama makofi.
Should we clap for her?
Mama, ujiandikishe na sio uko fundi kabisa.
Put your name on the list, you can play.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Mbele tuvuke kwa kitu kingine.
Let me go to another thing.
Acha nikawie kidogo hicho kitu cha kusema.
Let me go to something to speak.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Unajua ulimi ni kiungo kidogo,
Tongue is a little thing,
lakini na kontrole maisha yetu yote.
but control our entire life.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Tunaposema,
When we speak,
kwa sababu tuliumbwa kwa sura ya Mungu,
because we've been created by the image of God,
maana yake tunapana kazi.
we are giving work.
Tuko pamoja na shetani yuko na watumishi wake,
The devil has his servants,
Mungu naye yuko na watumishi wake ambao ni watumishi wetu pia, watoto wake.
and God has his servant, which are the servant of ours, us.
Ukisema neno baya,
If you speak something bad,
unapatia mapepo kazi,
you are giving the work to the devil.
kwa sababu Biblia inasema kwamba usisema sema ilikuwa kujisemea tu,
The Bible says, don't say he was just saying.
kwa sababu unaweza kukutana umebomoa kazi zako zote ambazo umefanya
You can destroy everything that you have done just through your tongue.
kwa sababu ya ulimi wako. Tuendelee kumuiga Baba,
Let's imitate God.
tuseme kwamba kwake hakuna kusema kwamba haiwezekani,
To him, there's nothing you can say it's impossible.
yote yanawezekana.
Everything is possible.
Sifa kwa Yesu Kristo.
Glory to God.
Kama kuna watu wanajisemea,
If there's people who just speak, say,
na sisi tunakuwa
we are among those people.
turapfuyewe, noneho turahiye, noneho sinzi
We are dying. We are dying. I don't know how things are.
kumbe mapepo nayo yanaleta,
The demons are listening.
wanaleta mablokasha kwa kila chini, vitu havindiki, tasambaratika.
They close everything is not in the place.
Kosa haliko la mtu mwingine, ni ulimi wetu.
The mistake or the fault is yours through your tongue.
Wa mwana uwo mutwe wawe umeze
You king, how's your head?
Ariko noneho turagiye, noneho turashika.
Are we going to reach the location we're going to?
Saa kazi noneho dukora noneho ni twabona uko tuvuga.
The work that we do, we don't even know how to explain it.
Tusiendelee kuharibisha vitu yetu.
Don't destroy your life.
Tuseme tumuige Baba.
Let's imitate God.
Kwa sababu ya nini? Hana deni.
He doesn't owe anybody.
Anasema ninakwenda kutenda kitu kipya.
When he said, I'm going to make something new, going to go and you're going to see.
Kitachipuka na mtakiona. Tukitazamie tuko namna gani?
Let's expect it.
Tukisema kama yeye.
As we speak the way he speaks, loving the way he loved.
Tukipenda kama yeye. Sifa kwa Yesu Masihi.
Hallelujah.
Simupe Mungu wetu utukufu.
Glory to God.
Inawezekana kujizoeza.
It's possible when you practice it.
Kitu cha nne,
The fourth,
ishi maisha ya imani
live a faithful life
na kumsifu Mungu.
and praising God.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani wamesema kwamba kinachowezesha imani yetu kufanya kazi ni kumtii Mungu
What makes our faith grow is obeying God
na kumsifu.
and praising Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba hata kama Sara alikuwa kama mfu
The Bible says, even though Sarah was like a dead person,
na Ibrahimu alikuwa na hiyo miaka yake 100,
and Abraham was 100 years,
hakutiwa shaka na hiyo miaka au umri ya mke wake.
he did not doubt because of his age or the age of his wife.
Alijua kwamba, aliamini kwamba Mungu anaweza kuhuisha hata wafu wanakuwa hai.
He believed God can even resurrect the dead people.
Kisha akaendelea kumsifu Mungu.
And he continued to praise God.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Jinsi tunavyomsifu hapa, acha moyoni endelee hivyo hata katika majamaa zetu.
The way you praise Him here, praise Him in your heart, even in your family.
Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi 22 mstari wa 3, wewe Mungu uko mtakatifu
The Bible says in Psalm 22 verse 3, you God, you are holy.
na kiti chako unaketi katika sifa za watu wako.
Your seat, you sit in the presence of your people.
Acha umletee Mungu hiyo foteni katika maisha yako.
Bring that chair of God in your life.
Uwe mtu wa kusifu Mungu katika kizazi chako, wajue kwamba wewe unamsifu Mungu.
Be a person of praise or worshiping God. In your generation, they should know you worship God.
Ninampenda Daudi sana.
I love David.
Ni yeye pekee katika Agano la Kale ambaye alikokota akakuwa sawa analeta Agano Jipya katika la Kale.
He's the only person in the Old Testament. He was bringing the New Testament in the Old Testament.
Kulikuwa sanduku ya agano ambayo ilikuwa inafichwa huko, kulikuwa kunaingia kuhani.
They have the Ark of Covenant. And he was hidden the place on the priest will enter.
Lakini wakati wa Daudi
By the time of David,
akamtandikia Mungu sifa,
he put the praise of God.
akawa anamsifu Mungu pamoja na watu wake saa 24 kwa 24.
He worshipped God with his people 24 hours, 7 days.
Mungu akafurahiwa, akaja akampa amani kila upande.
God came, he rejoiced and gave him peace in every corner.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Wanaojua kumsifu Mungu, wanaoishi maisha ya kumsifu Mungu,
Those who know to worship or praise God. Those who live a lifestyle of worshiping God.
ninawahakikishia
I can swear to you,
anayejaribu kukugusa
if somebody is trying to touch you,
iko sawa na gusa jicho ya Mungu, kwa sababu Mungu.
it's like touching the ears of God.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Jizoeze maisha ya imani na maisha ya kusifu Mungu.
Imitate, practice the life of praising God.
Neno la mwisho,
The last one.
endelea kupanda mbegu katika ufalme wa Mungu.
Keep planting the seed in the kingdom of God.
Sifa kwa Yesu.
Glory.
Waliwahi kumwambia Yesu, ufalme wako uko wapi?
They how's your kingdom?
Na Yesu akasema, hata kama watu wakikwambia yuko kule, usiende, kwa sababu hayuko mbali, yuko hapa.
If they told you go there, don't go, he's just near.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Ufalme wa Mungu, Biblia inasema kwamba sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of God is not eating or drinking. It's the truth and peace. It's the joy of the Holy Spirit.
Hatuna mashaka kwamba Mungu amedhihirisha ufalme wake katika maono haya ambayo tuko nayo.
We do not have a doubt that God has revealed his vision through the life we live.
Endelea kupanda mbegu
Keep planting your seed in his kingdom.
katika ufalme wake. Tulifanya jana na kuna wengi kabisa wamepanda,
We did that yesterday. A lot of people have given.
na hiyo mbegu iko inaendelea, itapanguza machozi ya watu
That will take away That seed pleases God.
Na hiyo mbegu inadhihirisha kwamba alichokupatia Mungu umekigeuza kuwa chake pia.
That seed reveals that what you receive from God, you have shown him
Kwa sababu Mungu anakwenda kufanya kitu kipya.
Because God is going to do a new thing.
Wewe endelea kumsifu Mungu.
Keep praising Him.
Sijui kama kuna mtoto mmoja hapa anaitwa, ni mke, alishakuwa mke, anaitwa Kamariza. Kamariza
Somebody named Kamariza here.
Kamariza mwenye aliishi Hope Center. Yuko wapi?
She lived in Hope Center.
Kamariza hawapi?
I don't know if she
Umugabo wiwe.
Her husband here.
Kuja hapa, kuja hapa.
Wait.
Nataka kumaliza dakika zangu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitujalia neema kulea watoto wengi.
God has blessed us to help some kids to grow.
Ndani ya hao watoto kuna mtoto mmoja anaitwa Kamariza, ni mke wake hayupo.
Among those kids, her wife, Kamariza, his wife.
Nilishangazwa sana na maisha ya huyo msichana katika miongoni mwa wenzake.
Among others, I was amazed by the way she lived.
Ni umwana Imana yari yahaye impano yo gusetsa.
God has given her a gift of being funny, I guess.
Nimba bazushika muri Hope Center ugasanga abana baranezerewe bariko baraseka.
The kid will be laughing in Hope Center.
Cerveau moteur y'uwo munezero wava muri Kamariza.
That came from Kamariza.
Kamariza yashoboraga gusohoka muri chambre yambaye isogisi kuguru kumwe n'ibirato byombi.
She'll come out with a socks, one socks up, wearing both shoes.
Kugira gusa ngo abababaye baseke.
Those with sorrow will smile.
Wamubwira ati: "Ese Kamari, ubaye ute noneho biba byiza?"
What is happening? You maybe you forget you want socks.
Ngo none se ndayambara ntazi iyo yagiye?
How can I put it if I don't know where it is?
Kandi mukagira ngo nikoreye aho ngaho, akaba agenda ku masomo.
She will go to school like that.
Yashika mu banyeshuri abandi bose bakamubona.
Everyone will see that.
Umuprofeseri akaza akamuhagarika imbere y'abandi akavuga ati: "Uri muzima?"
The teacher will call her in front and say, "Are you well?"
Agasubiza umwigisha ariko ayabwira abanyeshuri.
Will answer to the teacher, but also talking to the other students.
Ngo nimurebe noneho umwigisha nawe ngo abaye kabimuhira.
See, the teacher is like the same people I left home.
Ngo uri kurambwira ngo mba nayizanye kandi nimba yatakaye, nimba bayibye simbizi.
If I lost it or somebody stole it.
Ngo none se nareka kuzana ihari?
Should I left the one I have?
Ngo none nkazana iyindi ntazi iyo yagiye?
Bring another that I don't know where it is.
Amapunition yose bari bateguye niba bakiyaguhaye.
They call it to punish her.
Ngo wari bamuhinduye umukomediye ku ishuri, aba umuntu wo gusetsa abantu.
She was like a comedian at school.
Yaradusekeje, aratunezeza,
She makes us laugh. And she brought the joy in us.
ngo buce Imana nawe iramusetsa.
And God make her smile too.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Dore umugabo we n'abana mufite bangahe? Ngo bafite abana batatu.
This is the husband, they have 3 kids.
Uwo ni umwana mbabwiye wakuze ari imfubyi adafite ababyeyi,
She's an orphan.
ariko se w'imfubyi
But the father of the orphans,
aba yiteguye gukora ikintu gisha.
he's ready to do something new.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Ku buzima bw'umuntu wese umwizeye akamuhanga amaso.
To somebody who believe him and keep his focus on him.
Imana iguhe umugisha de.
God bless you.
Kandi Imana impa umwanya ndaza gushika iwanyu ndeba abo buzukuru.
God will give me a blessing. I'll come see the grandkid.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Hallelujah.
Nubwo ntahumirije ngo nisimbize nuzuzwe ngo kubwire ngo mvuge Uwiteka akuze.
Even though I did not close my eyes and jump, speak in tongues. This is how the Lord is saying.
Oya, ibi ngibi si byo kwisimbiza,
This is not something we should jump on.
byaranditswe,
It's written.
yabivuze muri kino giterane
He has spoke that in this conference.
ngo dore ngiye gukora ikintu gisha.
I'm going to make something new.
Sifa kwa Yesu.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwana umwe yarabyutse mu gatondo,
Some kid wake up in the morning.
bicaye hanze, nyina ariko akorera nk'ari nawe ari hasi nimba ariko agiye
Her mother was doing something somewhere.
ngo arebe ko izuba, ahamagara nyina
When she saw the sun, she called her mother.
ngo: "Mama," ngo ni igitangaza,
He said, Mother, it's amazing.
noneho Imana yamitunganya izuba kuri jewe gusa.
God is pointing the sun to me alone.
Nyina ngo arirebe, aravuga ati: "Uri kuragira ngo niwe wenyine woza hano, nawe woreba kuko nanjye."
You think it's just you, but if you come to my location, it's the same thing.
Umviriza inkuru nziza ngufitiye.
Let me tell you good news.
Iryo jambo rije kuri wewe.
That's why it's yours.
Kurinde kuri wewe.
You. To you.
Nicyo gituma nababwiye ngo mureke kuganira mu ndimi.
That's why I say stop talking and listen to me.
Uwiteka arakubwira ngo ngiye gukora ikintu gishya.
God is speaking to you. I'm going to make something new happen.
None se ko kigiye guseruka tuzokibona?
It's coming. You're going to see.
Nzotembesha amazi muri ubwo butayu.
I'm going to bring the water in the wilderness.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Na bya bindi bibangamye bimeze nk'impyisi n'ibikoko
Those that burdened you are going to obey.
ngo bizonyubaha, ngo kandi ibyo nzabikorera
I'm going to do that
abantu baje niremeye.
for my people that I created.
Ninde wakekeranya ko Imana itamuremye hano?
Who's doubting that God did not create him?
Uri umuntu w'Imana, Imana yiremeye,
You are a person of God that he made.
kandi mu byo yakuremeye ni ukugira ngo wiyishime.
Because the reason he made you is just to glorify him.
Ibyo ni byo Imana igiye kugukorera.
That's what God is going to do for you.
Ndizera uko ibi biterane bizogenda bikomeza,
I believe as this conference continues,
hazoba n'ibibanza binini by'ubuhamya
we'll have a big place of testimony
bivuye mu bisha Imana igiye gukorera abana bayo.
through things that God is going to make new for his kids.
Ingumba zizabyara,
Though the burden will have kids
abantu batiyusha kuye
without sweating, by believing the word of God.
kubwo kwizera ijambo ry'Imana gusa. Abarwayi bazokira,
Sick people will be well.
kandi n'ubu uko birakora.
Even now it's happening.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Abafite ibibazo bimeze nk'inkutu bamenyereye imyaka,
Those with big issues, they are used to them.
Data agiye gukora ikintu.
God is going to make something new happen.
Yanejejwe n'ubwoko bwe bageze muri Egiputa.
He rejoiced with his people when they arrived in Egypt.
Yamabwira ngo Yosuwa mugiye gutembagaza igisuzuguriro cy'umwanzi, igisuzuguriro cy'Abanyegiputa.
He said, I'm going to take away the shame of the enemy, the shame of the Egyptian.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiko ndabona Imana igiye gutembagaza
God is going to make something go away.
ibintu byari biremereye abantu b'Imana
The things that burden his people.
kugira ngo muyishime atankomanga.
So we can praise him without anything.
Witege ibyo bisha.
Expect those new things.
Sifa kwa Yesu Masihi.
Glory to God.
Reka dusubize umuyobozi ikintu.
I take the mic.
Imana ibareke.